Na mtazamaji wa Simamia TV, tupo katika soko hili kuongea na wafanyabiashara tofauti tofauti. Na sasa tupo katika sehemu ambayo wanauza vyakula kuweza kujua bei ya mchele ipoje. Na hii ni kutokana na kwamba tumekuwa tukisikia watu wakilalamika mchele umepanda, mchele umepanda. Basi Simamia TV tukaona tufike hapa tuongee na wafanyabiashara wanaouza mchele, watuambie bei ipoje katika soko hili hasa kwa siku hii ya leo ya Gulie. Habari yako mama?
Ni nzuri.
Pole na kazi.
Asante.
Lakini hongera kwa kupambana.
Hamna.
Nimekuja hapa nahitaji kujua bei ya mchele ipoje kwa sasa.
Bei ya mchele kuna 2500 hadi 3000.
Na mchele huwa mnatoa wapi labda?
Tunautoa Kabanga.
Wa 2000 unakuwaje na 2300 unakuwaje?
Wa 2000, wa 2500 ni wa Nchenga, 3000 ni ule mzuri wa sindano.
Na uuzaji upoje kwa sasa kwa siku ya leo?
Uuzaji, yaani soko haiendi vizuri kwa sababu imepanda bei.
Unadhani kwa nini bei zimepanda sana za mchele?
Kwa kweli mimi siwezi kujua, tunafikiri ni kwa vile ni rais wetu amepandisha vitu kwa bei kali.
Rais amepandisha na mjui ni kwa nini bei imepanda. Na hapo awali bei zilikuwaje ukitofautisha na sasa hivi?
Kule zilikuwa bei angalau kidogo, zilikuwa 1500, 2000, lakini sasa hivi tunaendelea kupanda sana.
Umefikia 2300, 2000.
Sasa hivi ni 2500, sindano 2000, 3000.
Nimeona hapa kuna huu mchele. Huu mchele ni shilingi ngapi hapa huu ni
Ni shilingi 2300, 2500.
Na huu hapa? Kwa hiyo huu wenye chuya nyingi ndio 2300 na huu. Sasa mimi ambaye sijui mchele bwana, nikiangalia naona kama yote ipo sawa.
Yaani ile sindano ndio shilingi 3000 kilo moja.
Sindano, wa sindano ndio unakuwaje?
Yaani ule mzuri ambao hauna nchenga.
Hauna chenga. Lakini naona unauza chumvi. Kama kile kikombe ni shilingi ngapi?
Kikombe tunauza kimoja 300, viwili 500.
Na mafuta, nimeona hapa mmepima tofauti tofauti.
Mafuta kale ka siku hizi ni shilingi 2300.
Nikija kwenye bei ya mafuta nayo ipoje? Imepanda sana au ni kawaida?
Wamepunguzapo kidogo.
Wamepunguza. Na wenye chumvi nayo ipoje?
Chumvi ni hali ya kawaida, ni bei ni ile ile.
Kwenye hizi bidhaa ambazo zimepanda bei, wito wako ni upi kwa serikali? Na wewe kama mfanyabiashara inakuathiri vipi?
Utu wangu wa vitu vya dukani, naona kwa kweli mchele umepanda bei sana, angalau ya chumvi na mafuta kidogo. Kwa vile mafuta ametoa hapo kidogo, lakini chumvi imekaa pale pale.
Wito wako ni upi kwa serikali?
Wito wangu mimi kwa kweli naona angalau wapunguze, sababu ukienda kule kuisema bei imepanda sana, nakwambia ni mafuta yamepanda.
Shukrani sana. Huyo ni mmoja wa mama ambaye yupo katika soko hili anajishughulisha na uuzaji wa mchele. Lakini pembeni yangu kuna mfanyabiashara mwingine hapa, mwana mama, ningependa ujitambulishe jina lako.
Mimi ni Dorcas.
Ndio, bei ya mchele ipoje kwa sasa hivi?
Bei ya mchele shilingi 2400.
Ndio, nimeona mchele wako ni tofauti na ule niliouona pale. Huu mchele unatoka wapi? Ni wa aina gani?
Huu tunaulima, tunalima.
Mnalima papa Ngara. Lakini nimeona upo tofauti. Tofauti yake upoje kwenye kupika?
Kupika ni kama kawa.
Sasa kuna mchele mwingine mtie maji mengi ndio uive haraka, mwingine maji kidogo unakuwa.
Na mchele ni mchele.
Sasa ununuaji wake upoje tofauti na ule pale?
Mimi naona hakuna tofauti, kwa sababu tofauti unapika, unaweka chumvi, unaweka mafuta. Sasa kuna dalili nyingine ya kubadili?
Hajawahi mtu kulalamika akasema huu mchele mbona kama unaonekana labda sio msafi rangi yake.
Hiyo ni hii rangi ni ya kwa sababu ni tofauti ya jinsi wanavyoenda kukoboa. Kwa kuna tofauti ya mchele.
Na huu mchele unalimwa hapa hapa Ngara.
Hapa hapa Ngara.
Mikoa mingine hawalimi mchele wa aina hii.
Unadhani kwa nini mikoa mingine wasiwe na huu mchele, uwepo tu Ngara? Sijawahi kuona mimi kama mimi.
Basi hakuna tofauti, mchele ni mchele.
Na bei yake ipoje? Kilo moja.
Kilo moja shilingi 2400.
Kuna watu waga wanasema siku za gulio kama hizi bei waga zinapungua. Wewe kwako ipoje?
Mimi sawa.
Bei za bidhaa
Mimi ninauza kufuatana na bei ya wengine.
na idadi ya watu wanaokuja kununua leo na siku nyingine unavyouza inakuwaje?
Hakuna tofauti. Sikuuza na kununua.
Sasa leo watu si wanakuwa wengi, ina maana unapata pesa nyingi.
Kama kawa ni ile ile. Mteja kisha kuzoea, anakuja. Kama amepungua, anaenda kwa mahali pengine. Yani kama
Na chumvi hapa mnapimaje kama hiki hapa kidi?
kombe viwili.
Viwili shilingi ngapi? Kimoja.
Moja 300.
Ah, okay. Hiki naona kikubwa, hiki kidogo.
Vyote vikombe vinalingana, hakuna mkubwa wala mdogo.
Mbona hiki nakiona kidogo? So kinapunja.
Kikombe ni kikombe, hakina mabadiliko. Haka ni kaglasi. Nafikiri wanadamu
Namwambia nini wamama ambao hawafanyi kazi, wapo tu nyumbani wajishughulishi na kazi yoyote?
jamani,
Magolikipa wanaitwa.
naweza nikawaambia nini? Wenyewe wajiburudishe, wafanye kazi.
Haya, wewe kama mama ambaye umeamua sasa kufanya kazi, lakini pia kuna familia nyumbani na kutegemea, unagawa vipi hapo majukumu yako?
Mimi najitolea. Natunza hata familia yangu. Wala
Watoto si wanakumisi sana.
sana kabisa. Kama ni mimi nilikusomesha ukashinda, sasa ya nini tena ni Nakula matunda yenu sasa.
Asante sana. Huyo ni mmoja wa mama ambaye yupo katika soko hili na anauza mchele. Kikweli ameongea mambo mengi sana na amewahusia wamama ambao wako majumbani wajishughulishe na kufanya shughuli zinginezo. Kuwa na majukumu ya nyumbani sio kigezo cha wao kukaa tu nyumbani na kuto kujishughulisha. Ulikuwa nami Christina Ngige, nyuma ya kamera alikuwa Uncle G.